Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia kwenye mawasilisho ya kamati hizi mbili. Mheshimiwa Spika, mimi ni mjumbe wa kamati ya utawala na serikali za mitaa. Mimi niwapongeze mawaziri wote kwa kweli wanaoapia kwenye kamati yetu, wanatoa ushirikiano mkubwa na wanapokea ushauri. Mheshimiwa Spika, nilitaka ni shauri jambo la kwanza hapa kuhusiana na mikopo ya 10% inayotolewa kwenye mapato yote ya halmashauri kwa ajili ya kuenda kukopeshwa kwenye makundi ya vijana, wakina mama na watu wenye ulemavu. Tumekuwa tukishauri Mheshimiwa Spika, na ninaomba sasa serikali kubali kupokea ushauri huu, kuongeza kundi la wakina baba. Mheshimiwa Spika, linatuletea migogoro na sasa hivi imefika mahali wakina baba wanalazimika hata kama ana mpango wa kuoa inabidi aoe ili apate mama ambaye atapata sifa ya kwenda kukopesheka, maisha yaendelee. Mheshimiwa Spika, matatizo haya ya kijinsia tunayohangaika nayo mengine psychologically yanasababishwa na sisi wa baba kukosa kitu mfukoni. Sasa unaona mama ndio anayetoka anaenda kwenye vikoba, mama ndio anayetoka anaenda kukopeshwa, sisi wa baba tunabaki ndani tusubiri mama alete. Hili jambo linaathiri wakina baba kisaikolojia. Niombe sana serikali ifanye mabadiliko, sheria hii wakina baba nao waingizwe wote, makundi yote yaweze kukopeshwa. Na uzuri mfuko huu umeshakuwa sana, sasa hivi kwa mwaka zinatolewa zaidi ya bilioni 68. Kwa hiyo naomba sana Mheshimiwa Spika nianze na hilo. Jambo la pili kuhusiana na soko la Kariakoo. Mheshimiwa Spika, sheria iliyoanzisha soko hili la Kariakoo ni ya mkoloni. Imefanyiwa mabadiliko mwaka 2002. Lakini hapa kwenye kamati tumeshauri soko hili sasa tufanye mabadiliko ili liweze kusimamia masoko yote nchini bila kuathiri mapato ya halmashauri husika. Mara siende kusimamia alafu wakachukua na mapato ya halmashauri, hapana, wasimamie. Lakini sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, wakati tunapitia kwenye taarifa za utekelezaji wa soko la Kariakoo, nilihangaika na wenzangu kutafuta wapi madalali wanaingia kuchangia serikali. Hatukuwaona. Kwenye organization structure hawamo. Lakini leo Mheshimiwa Spika, ukienda pale Kariakoo, umelima kutoka kule Nguni, kutoka kule Mkalama, nyanya yako ukibeba pale Kariakoo, kuna watu wanaitwa madalali. Hawa watu ndio wanaopanga bei. Wizara ya Kilimo hawawajui, uongozi wa soko wenyewe hawawajui, lakini ndio wenye sauti. Leo tunazungumza, Mheshimiwa Rais ametupa hapa bilioni 958 zimeenda kwenye Wizara ya Kilimo. Lengo ni nini? Zikamguse yule mkulima wa chini. Sasa tusipomlinda huyu mkulima wa chini ambaye ndio mzalishaji anufaike. Leo analima, kuna mtu anakuja kumpangia afanye nini. Mheshimiwa Spika, kule kwangu kuna terminology kubwa sana za madalali na rumbesa. Sisi tuna mkulima akishalima, yani kazi ya mkulima wa nchi hii, yeye analima, akishavuna tu sio kazi yake. Kuna mtu pale anaitwa dalali, yeye ndo anayeamua nini kifanyike. Kuna mtu anaitwa mchambuzi. Kwanza bidhaa yake akishavuna, kama ni kitunguu, anapokea mchambuzi, anachambua ni cha aina gani, anampa dalali. Na moja ya sifa ya dalali, moja ya principle ya dalali ni marufuku mkulima kukutana na mnunuzi. Yaani yeye analima anamkabidhi dalali, dalali ndio apange. Hiki kitu Mheshimiwa Spika, naomba tukitazame vizuri, kinaua uchumi wa wakulima wetu kule chini. Kama tunawapenda hawa madalali, basi kuwe na mfumo rasmi wa kuwasimamia, wachangie pato la taifa, lakini na wao wajue kwamba nyanya inalimwa shilingi ngapi, kuna process ngapi za kulima nyanya, sio kusubiri nyanya wachukue wao wapange bei. Mheshimiwa Spika, imefika mbali sana. Wakati mwingine mpaka watu wanatoka nje ya nchi wanaingia ndani mwetu, tunapenda kweli kufanya nao biashara, wanaenda kununua kule kule kwa mkulima chini kupitia dalali. Jambo hili Mheshimiwa Spika, naomba sana serikali ichukue hatua za haraka. Jitihada hizi kubwa za Mheshimiwa Rais za kuhakikisha anamkomboa mkulima, kama hatutaangalia mwisho wa kazi anayoifanya, maana hapa tunapanga peleka mbegu, peleka sijui umwagiliaji, peleka sijui vitu gani, mwisho wa siku hatuangalie anaenda kuuzaje. Ninaomba sana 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 serikali itusaidie. Hili la rumbesa kule kwangu kuna majina mengi kweli kweli tumepewa.
Kule kuna aina nyingi. Moja inaitwa neti ya kuvuta. Hii inabeba ndoo 12. Na anayepanga ni dalali na mchambuzi. Ndio anayekuambia weka hapa. Mkulima hana shida. Yule dalali anakuja tayari akiwa na risiti ya faini ya rumbesa. Ameshalipa serikalini halmashauri. Kwa hiyo hakuna mtu halmashauri anamfanya chochote kwa sababu ameshalipa faini. Kuna hii nyingine inaitwa shishimbi. Hii inabeba ndoo 14. Na mimi niseme tu Mheshimiwa Mwigulu, haya ndo uchumi wetu. Sisi kule kwetu hizi principles zenu za uchumi na theory mnazo, maana nimsikia jana hapa anasema wabunge kama hujasoma uchumi sijui usichangie shughuli mambo ya uchumi. Uchumi ni haya maisha haya tunayoyazungumza. Na bahati nzuri wabunge wote waliomo humu Mheshimiwa Spika wako makini wote na wanajua uchumi. Kwa sababu kwa tafsiri nyepesi tu ukisoma wakina Smith, wakina nani, wataalamu wa uchumi duniani wanahitimisha kwamba uchumi ni shughuli zote za binadamu zinazolenga kutekeleza mahitaji yao. Kwa hiyo humu ndani waheshimiwa wabunge wote ni wachumi pamoja na wananchi wetu. Yaani uchumi tunazungumza nyanya hapa, tunazungumza vitunguu. Mheshimiwa Mwigulu, ndio uchumi huu. Na uchumi ukipanda au ukishuka tunauona kwenye hivi vitu. Nikiona na kuku wangu wawili wakiongezeka wakiwa watatu, ndio uchumi huo kwetu sisi. Sasa haya maprinciple makubwa nendeni nayo huko duniani, mtuletee fedha. Sisi tunataka hivi vidogo vidogo vya kwetu, tukilima vitunguu vyetu tupate fedha, ndio uchumi. Kwa hiyo translation ya uchumi ishushwe ije kwa mwananchi wa kawaida, ili tukizungumza uchumi tuelewane sote. Mheshimiwa Spika, nitaka nishauri hilo na kuhitimisha kwa kuomba sana mtusaidie hawa madalali wasiwe na sauti kuliko ikiwezekana sisi wakulima, mkulima ndio amwambie dalali fanya hiki, sio dalali amwambie fanya hiki. Na sifa ya dalali iwe na yeye alime. Akiwa analima, kama ni dalali wa kitunguu, tuone shamba lake, alafu ndo tumpe kazi ya kuwa dalali, kwa sababu atakuwa anajua uchungu wa kilimo. Mheshimiwa Spika, naomba nizungumze kidogo kuhusiana na bodi ya mikopo ya serikali za mitaa. Mheshimiwa Spika, hii bodi ni ya muda mrefu na yenyewe imeanzishwa tangia mwaka
Taarifa Mheshimiwa Spika. Taarifa Mheshimiwa Spika.
1953.
Mheshimiwa Mafuwe, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Kenneth Nollo.
Mheshimiwa Spika, nataka nimpe tu taarifa mzungumzaji. Hoja ya dalali kwamba awe lazima awe na shamba, anapokuja tu pointi yake kutokufika mwisho ni kwamba tuimarishe vyama vyetu vya ushirika viwe strong ili kwamba wananchi wetu wawe na uhakika wa sehemu ya kwenda kuuza. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Saashisha Mafuwe, unaipokea taarifa hiyo?
Mheshimiwa Spika, huyo ni shemeji yangu, kwa hiyo sina namna ya kuacha kuipokea. Bodi ya mikopo ya serikali za mitaa, Mheshimiwa Spika, imeanzishwa mwaka 1953.
Mheshimiwa Mafuwe, unapokea taarifa ya Mheshimiwa Kenneth Nollo.
Mheshimiwa Spika, naipokea. Mheshimiwa Spika,
Sekunde 30 na kuongezea umalizie, kengele ya pili imeshagonga.
asante. Mheshimiwa Spika, nilikuwa na shauri bodi hii ya mikopo ya serikali za mitaa imekuwa sheria yake ni ya muda mrefu sana. Yaani na ina sura bado ya kikoloni na bado ina madeni mengi sana. Huu mfuko Mheshimiwa Spika mpaka sasa hivi una kama bilioni 14.6, lakini una madeni ya bilioni 4 na bado ni kama hata waheshimiwa wabunge hapa tukizungumza ni kama haueleweki eleweki hivi. Kwa hiyo nilikuwa nashauri Mheshimiwa Spika, kwa kuhitimisha, mfuko huu ufanyiwe reforms ili ufanane na mazingira yetu. Asante sana, naunga hoja zote mkono.